Asanteni sana.
Haya, ukishaongea unaweka space, please.
Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala. Kitu ambao mimi nataka kusema ni hii. Siasa sijui ya Gladys Wanga, sisi kama jamii ya Western hatujai chagua mwanamke kama kiongozi. Na sisi hatuwezi ongozwa na mtu ananyesha. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nimeona watu wanatupigia kipindi ya Grace, sijui Omolo, Omolo, Omolo. Omolo ndiye aliua watoto akatupa Kware. Sitaki maneno yake. So mimi nataka kusema hivi. Sisi kama watu wa magharibi tunaendelea kujipanga. Na mimi nataka kuambia watu wa Nyanza kuwa ya kwamba sisi vile baba aliwawacha kwa mikono ya Waluhya, sisi tutawapanga. Sisi nimeona jamii ya Nyanza inaendelea kuangamia, na sisi Waluhya hatutaendelea kuangalia kama shemeji zetu wanaendelea kunyanyaswa. Sasa nyinyi mashemeji na Joshua Western wako tayari kutembea na nyinyi tuwaingize kwa serikali. Na raundi hii hamtaingia kwa serikali mlango ya nyuma, mtaingia kwa serikali mlango ya mbele. Kiwa kwa mbele. Sasa nimeona kuna mtu mwingine ako busy anaandika kwa gazeti ati oh, sitatafutia watu kura. Kwani wewe ni nani? Kwani unaona uko na capacity ya kuweka watu urais? Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, mimi hata kama ulinisaidia nitakuambia sisi hatutakubali. Nairobi hii iko na kabila mingi zaidi. Rigathi Gachagua hawezi kuja kutuambia ati yeye ndiye ako na uwezo. Mimi nataka kumwambia huyu Rigathi, sisi jamii ya magharibi tuko namba 2 hapa Nairobi. Na nataka kuambia Rigathi, sababu akili ya Rigathi ati anatafuta vile atapanga Waluhya wakiwa na Kalonzo. Rigathi, utaanza kupanga kuanzia Githurai kwenda hapa Nairobi. Tumesema kila mahali si jamii ya Waluhya na jamii ya Wajaluo natembea tawapanga hapa Nairobi, Wajaluo na Waluhya, sababu nikipiga hesabu ya jamii ya maji hapa Nairobi wako namba 5. So mtoshi tatu tawafukuza Nairobi. Na si tafadhali. Hao watu wa maji si ni wale walipanda lori ya omena?
Haya. Haya, order, order, order. Mbaya bwana. Kweli. Kweli mkabila. Hata sisi tuwezi sema walio wamekuja na lori ya mahindi. Tuwezi sema kitu kama hiyo. Walio ni masemeji wetu. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Kwanza kabla sijaingia kwa mada, mimi naomba, mimi ni kijana wenyu hapa Jacaranda. Mimi ni Mjaluo, Mluhya. Tarehe 20 nataka kwenda boma yangu, kuwe mwanaume sasa. Nina supporters wangu wanajua Kidero mzuri. Kuna kitu kidogo utanibaia simiti, mlango, unisaidie nayo. Nataka niende nitoe boma yangu. Sitaki kwenda kukaa kwa boma ya baba yangu. Nataka kwenda kukaa kwangu. Nikikuja nikisema President Randa yetu naenda kwangu. Sasa mimi na msema mimi. Raymond Omolo naita huyo tumie kitu hapo. Natembea. Natembea. Kalonzo Musyoka, Gladys Wanga, viongozi wote, Rigathi Gachagua, kila mtu atoe pesa. Niende hiyo boma. Tafadhali. Mtu mwenye anafanyia kazi Raila peke yake. Lakini wenye wamebaki lazima walipishe. Sasa lazima mlipishe kwa hii kazi. Lakini sijaongea kwa ubaya, naomba tu mnisaidie. Mimi ni kijana wenu. Mimi naomba viongozi, rafiki wangu wenye wakina Babu, wakina Natembeya, wakina Lang'ata One, wote naomba mnisupport.
Namba yangu ni 0717 44 81 51, 0717 44 81 51.